Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai umzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya. Mwimbaji maarufu Betty Bayo baada ya kifo chake kutangazwa hivi majana, sasa anapaswa kutolewa katika mochari ijulikanayo kama ya KU mochari, apelekwe KU Referral. Anatolewa kwa ile mochari ya Kenyatta ambapo alifarikia na apelekwa pale KU Funeral ambapo atakuwa akitekiwa kiwa akiwa hapo mpaka siku ya mazishi yake. Mwenda zake alifariki jana na kwa sasa wana muziki wa gospel wameamua kumtransfer moja kwa moja kutoka mochari ya Kenyatta Hospital na wampeleke KU Referral ambapo atakuwa akikaa mpaka siku yake ya mazishi. Kwa sasa tunaona mwili wake ukitransportiwa kutoka eneo hilo mpaka KU Referral ambapo tunaona ex-husband wake ambaye ni Kanyari ameongoza wasanii kufika mapema asubuhi na mapema ku make sure that Betty Bayo amepatiwa a well send off hata kama alikuwa ex wake.
Ukitizama kwa
Kwa makini utaona Victor Kanyari ambaye alikuwa ex-husband wake amefika mapema ili ku make sure mwili wake umekuwa transferred vizuri. Kanyari hata licha yake wa kuachana na Betty Bayo amesema atampatia well send off kwa sababu alimzalia mtoto ambaye anaitwa Sky Victor, na hivi ndivyo hali ilivyo kwa sasa, mpenzi mtazamaji.
Guys, and welcome back to my YouTube channel. This is Safara Gathimiti na nakupeleka na ring black huko manzee. Sasa saa hizi asubuhi ndiyo Betty Bayo anatolewa pale Kenyatta Mortuary aletwa KU Referral manzee, na tunaona ex wake husband Kanyari manzee amefika very early in the morning to make sure that everything is going well. Kanyari amesema atapatia ex wake Betty Bayo a good send off, a good last respect, na tunaona saa hizi ako hapo kwa mochari, wa make sure mwili inatengenezwa vizuri ndio aweze kutolewa hapo moja kwa moja mpaka KU Funeral ambapo atakuwa akikaa mpaka siku yake ya mwisho itakapofika ya kuenda kupumzishwa. Betty Bayo manzee, nakuambia kifo chake imeshangaza wengi manzee, na saizi nakuambia pale mochari pale Kenyatta mochari kwenye alipasia, nakuambia wasanii wengi sana wamejaa hapo wakitaka kumpatia kitu inaitwa a good last send off. Kanyari amesema that hata kama walikuwa wameachanaga that but walikuwa wana co-parent, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa sana juu Betty Bayo amekufa, mtoto wake atakuwa anaenda na nani? Atakuwa akienda na huyu mwanaume mwenye alikuwa the latest husband, ama mtoto ataenda na Kanyari? One thing from the word ya huyo mtoto, utasikia mtoto anaitwa Sky Victor na Kanyari naye anaitagwa Victor Kanyari. So it means that hata kama waliachanaga, mtoto akubadilishagwa jina, mtoto alibaki na ile jina ya bado ya Kanyari na ndiye anaitwa Sky Victor na baba yake ni Victor Kanyari. Ndio unaona sasa Kanyari anang'ang'ana usiku na mchana ku make sure that Betty Bayo amepatiwa a good well send off, na akasema that hata kama mambo itakuwa magumu, mambo ta make sure wamesettle bills pale pale kwenye hiyo mochari, ndio Betty Bayo aweze kutolewa hapo na apelekwe a good morgue. So hivyo ndivyo mambo inazidi kuendelea guys, tutazidi kuwajulisha vile mambo inazidi kutokea, but meanwhile hivyo ndivyo mambo inazidi na kuzidi kuchepuka that Betty Bayo anataka kutolewa kwa hiyo mochari saizi asubuhi apelekwe pale KU Funeral yenye iko along Thika Road. So hivyo ndivyo mambo iko, na kutokea leo ndio ilisemekana from 6 watu wanapatana pale Blue Springs for the update of the burial and preparation. Wanasema lazima Betty Bayo apatiwe a good well send off kwa sababu alikuwa ni msanii ambaye alikuwa amejituma kwa usanii wake, hata kama alikufa na hiyo ugonjwa. Kuna wengi wenyewe wajui Betty Bayo alikufa na nini. Betty Bayo alikufa na ugonjwa unaitwa leukemia. This is a blood cancer. Leukemia ni ugonjwa ambao inakuaga ya kukausha damu, inakukunywa damu. Na Betty Bayo leo hii asubuhi ilikuwa afanyiwe operation ya kuwekwa a new damu, kuwekwa damu mpya, na alikuwa ameita wasanii wamdonatie damu jana, but haku make it. So hivyo ndivyo update ziko.
Tutazidi kuwazurisha vile mambo inazidi kuchipuka. Keep it locked ndani ya mtandao na Gathimiti. Betty Bayo amekufa na ndio siku ambayo watu walikuwa wameitishwa pale damu pale Kenyatta National Hospital waende wakadonotie Betty Bayo damu ili azidi kuishi, lakini mambo hata ikuifikania. Betty Bayo alipatana na mauti yake hata kabla mafans wake, watu wa familia, closest friend hawajakuja kudonate damu. Shiru wa GP amesema walikuwa na WhatsApp group yenye ilikuwa inapanga kuhusu vile Betty Bayo atakuja kudonatiwa damu. Shiru wa GP manzi amemwaga machozi akielezea watu vile Betty Bayo amekuwa kisuffer na hii ugonjwa wa leukemia na amekuwa kisuffer for long time but hakuwa akitaka watu wajue. So Betty Bayo aliorganize a WhatsApp group yenye alikuwa ameurge closest friend wake, artist wenzake wakuje wamsaidie kudonate damu ndio azidi kuishi, but all in all hata haku make it. So kesho ndio ilikuwa siku enye Betty Bayo alikuwa anafaa kwa damu ingine, na mnajuaga leukemia is a very, yani ni ugonjwa inakuwaga very expensive. After few months ile damu yenye unakuwa nayo unakuja unatolewa yote, alafu unawekwa damu ingine mpya. So leukemia ukiwa nayo unapataga ile damu yenye iko affected inakujaga inatolewa yote. Unaambia friends wako wakuja kudonatie damu ingine uwekwe. Unaweza ona yani damu yenye unahitaji si damu kidogo. So Betty Bayo manzee alikuwa ana expect kuchenjiwa damu, atolewe hiyo damu yake yenye iko na hiyo ugonjwa wa leukemia, awekwe damu ingine mpya, lakini finally hakumake it. Hata mafans wakiwa wamejitolea, kwa sababu mafans walikuwa wameamua kujitolea kwenda kumsupport, wa support kudonate damu, wa support kumtolea damu kabisa, vile Shiru wa GP ameelezea. Lakini imekuwa very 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 sad indeed, kwa sababu hakumake it, hakumake it. Na wasanii wameungana kwa Betty Bayo nyumbani hii usiku wa leo after ameannounce kukufa. Betty Bayo amekufia Kenyatta National Hospital, of which kesho asubuhi by saa 4 anafaa kutransportiwa from huko Kenyatta National Hospital aletwe KU Referral, huko ndio morgue yenye ataletwa. So Betty Bayo saizi ako KU mortuary, huko ndiko amepumzika, na wasanii wamepanga that tomorrow morning ndio ataendewa, atransferiwe. So mpaka saizi it's unbelievable that Betty Bayo is no more. Watu hawaamini, wasanii wamekesha kwake nyumbani, wanaona kama ni ndoto, hawaamini that Betty Bayo is no more. Wanaona like ni kama drama, ni kama kuota, ni kama video, but the reality is Betty Bayo is no more at all. Shiru wa GP manzi kwanza ndiye alikuwa the closest friend wa Betty Bayo. Hata collabo ya wimbo walitoa latest, wajakaa sana kabla wapige collabo. So Betty Bayo zile vitu zake za secret sana alikuwa anashare na Shiru wa GP, na Shiru wa GP ndiye alikuwa the one of the closest friend wake, na yeye ndiye mtu mmoja mwenye amepigwa na pigo kubwa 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 sana. Anasema I believe that Betty ameenda. Nakwambia wasanii wa gospel wamespend this night kwake nyumbani, Wakaomba na familia, waka encourage familia, wakapanga vile mazishi itaanza na watu watakuwa wanapatana pale Blue Spring. Blue Spring ndio mkutano official ya Betty Bayo itakuwa inafanyika pale Blue Springs Hotel every from saa 1. So kama unataka kwenda huko, uko willing kwenda, umefunguliwa njia, kwa sababu from tomorrow ndio rambirambi zake zitaanza pale, ndio watu wataanza kwenda memorial service yake, watu wataanza kwenda inaitagwaje, maombolezi yake, wakikumbuka mazuri ya Betty Bayo. So guys, manzi, nakwambia hata saa hizi watu hawaamini that Betty Bayo is no more. Betty Bayo alikuwa anajikaza sana na alikuwa ameambia baka akina Shiru wa GP that yeye hakufi, hii ni ugonjwa tu like the other diseases, na alikuwa anaamini hata akiingia theater atatoka akiwa uhai. But unajua this disease manzi ilienda ika like oxygen ikamwishia, akaekwa ile kitu inaekagwa kwa mapua, but haku make it. She did not make it manzi. Alikuwa na hope sana, alikuwa na matumaini makubwa sana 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 sana. Alikuwa na hopes that hata ile ugonjwa itamweza, but ile ugonjwa imemkalia na ikamweza. Kitu yenye hata imeshangaza watu wengi mpaka gospel artist, kuna wenye hawakuwa wakijua that Betty Bayo was sick. Alikuwa akicheza chini, hakuwa akijiexpose, hakuwa akitaka watu wajue, yani hakuwa akitaka kupea watu ma pressure mingi, hakuwa akitaka kupea ma fans pressure mingi. Aliamua kucheza safe, hata kama alikuwa mgonjwa, ye alidecide that wacha tu acheze chini ya maji, hataki kukua burden kwa society. This disease nakwambia ni very expensive. Kansa ya damu ni ugonjwa expensive sana, kwa sababu baada ya miezi 3 lazima uende utolewe damu, uexchangewe damu, utolewe damu, uite watu wa donate damu, na unajua it's not easy. So Shiru wa GP manze walikuwa wamepanga WhatsApp group vile watasaidia Betty, vile wataokolea Betty Bayo, but enyewe Mungu na yeye akikuamulia amekuamulia, na hapo ndio ilikuwa mwisho wa Betty Bayo. Betty Bayo manze ameacha watoto wawili, ameacha husband yake. We, nakwambia watu hawa believe. Gospel artist wa believe, mafans wake wa believe, watu wengi hawa believe, mpaka ex wake Kanyari. It means that Betty Bayo was a good person kwa sababu hata Kanyari mwenyewe alikuwa ex husband wake. Amelia sana, amelia sana, mafans wamelia sana. Ukiingia TikTok kila mtu analia. Huyu dem, yani huyu gospel artist, hakuna mtu mwenye hakuwa akimpenda, alikuwa anapendwa na kila mtu. Betty Bayo hakukuwa ule mtu wa crowd chase, hakukuwa ule mtu mwenye yani anataka ku take sympathy ya mafans vile tunaonaga. Unajua some artist wanapenda sana sympathy, wanapenda sana sympathy, wanapenda yani kushinda wakilia on camera, but yeye ni artist alikuwa focused na life yake na familia yake. Na ukicheki Betty Bayo ndiye akuje jina yake kuja kuishaisha hivi kiasi, vile aliona like hapik sana, aliamua kushika mtoto wake Sky Victor mkono. Na Betty Bayo alikuwa ameput effort yake yote kwa mtoto wake, juu alijua si every time utashinda ukiwa evergreen. Kuna watu wanakujaga, talents zinakuwaga hivyo. Kuna time unakuwaga green na kuna time itakuja hiyo fame ikuje ishe. But yeye aliona wacha ainvest na mtoi wake, ndio fame yake ikiisha, mtoi wake atakuwa anakula ile fame yenye amemtengenezea. Betty Bayo jina yake ilikuwa imepotea potea sana, ilikuwa imepotea kiasi kwa ground, lakini mtoi wake naende alikuwa na peak. Ye alikuwa ameamua kupea energy yake mtoi wake. So this woman Bado alikuwa anafanya gospel, lakini hakuwa akisikika sana kaa kitambo, kwa sababu saizi kuna new artist wamekam kwenye game na akina Betty Bayo wakaamua kuset aside manzee, na hii ndio inakuaga. So Betty Bayo manzee, watu wamependa huu dem sana kwa sababu ameonyesha respect kubwa sana. Wasanii, mi hata siamini, wasanii wamekesha kwake, wamesema hata waende kwao, wanakesha kwake. Wasanii wameamua kukesha kwake kwa sababu hawaamini that Betty Bayo is no more. Unajua huyu ni msanii mwenye hajawahi kuwa na kiki, hajawahi kuwa na scandals. Scandals enye Betty Bayo ashaikuwa nayo ni scandals tu moja yenye alikuwa ameolewa na Victor Kanyari, na tangu achane na Kanyari akaolewa na mwanaume mwingine, na you can imagine mpaka aliintroduce huo bwana kwa ex wake. So bwana zote wawili wanajuana, hata kwa mazishi, kwa maombolezi vile aliannouncewa that amekufa, Kanyari na huyo jamaa walikuwa bumper to bumper. So guys, mambo iko namna hiyo, but all in all tutaambia mafans wa Betty Bayo manzi wakuwe na wajipe nguvu manzi, kwa sababu this life manzi ni hard sana manzi, ni hard, ni hard, ni hard kubelieve. Familia ni hard kubelieve. Imagine mpaka Betty Bayo akikufa mtoto wake alikuwa shule manzi, mtoto wake hata believe. Sky Victor alikuwa shule, ameendewa na kina Shiro wa GP ndio amemuendea manzi shule. Mtoi hata bana, nakwambia it's unbelievable. But all in all tutasema rest well in peace, kwa sababu hiyo ndio njia ya kila mtu mazee. Tunasema tu rest well in peace kwa sababu hiyo ndio njia ya kila msee, na familia ijipe nguvu, mafans wajipe nguvu, na kutoka kesho watu wanapata na Bruce Blinks, na update zenye zinaendelea saa hizi ni ati kesho asubuhi na mapema atatolewa mochali ya Kenyatta aletwe KU Referral. So tutakuwa tunakupea update vile zitazidi kuendelea, but hivyo ndivyo mambo iko sasa. Wasanii wametoka kwake home kupanga mikakati vile kutaendelea, vile mpaka mazishi yake itakuwa. Wasanii wamesema ni afadhali wasilale, lakini wa make sure wamempatia kitu inaitwa last respect, kwa sababu hata yeye kwa game alishow respect. Na ndio unaona kitu yenye natuma Betty Bayo apewe respect is that hata yeye kwa game wakati alikuwa uhai alikuwa na lot of respect to wasanii, ameshika wasanii mkono, amefanya na wasanii wengi sana korabo, mpaka wale wenye hawakuwa na jina ameshafanya korabo nao, na ndiposa unaona mafans na wasanii wanamuomboleza kwa sana kwa sana. So tutazidi kukupea update vile zinazidi kuendelea. Meanwhile, kaa kwenye mitambo Kenya 360 News, tutazidi kukuonyesha vile mambo yanazidi kutokea na kuchipuka hapa.